Gary Weston
Reverend Dr. Gary Weston
from Victory Fellowship. Victory Fellowship, Delaware, America.
kutoka katika Victory Fellowship, Delaware, America.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, I want you to just stay standing with me for a moment
Ningalitaka sasa ubakie ukiwa umesimama pamoja nami
because Apostle Vernon and Annie are family to me.
kwa sababu Mtume Vernon na Pastor Annie ni wa pekee sana kwangu.
I love these two people
Ninawapenda hawa watu wawili
with all my heart.
kwa moyo wangu wote,
And I love Bernice.
na ninampenda Bernice na ninampenda Benjamin.
I love Benji. This is mi familia in Espanol.
Sijui wanaonekana wa kawaida labda kwako.
That's my family in Spanish.
Hii ni familia yangu pia mimi.
Amen. These guys are precious. They're precious.
Hawa watu ni wa thamani.
Amen.
Amen.
And when you have somebody that's precious,
Unajua mnaye mtu ambaye ni wa thamani,
you have to value their contribution.
hauna budi kuthamini mchango wao unapokuwa na mtu wa thamani.
If you have a diamond,
Unajua kama unayo almasi,
you don't throw it in the drawer, do you?
hauitupi tu kokote.
You put it on a ring.
Unaiweka hata labda kwenye pete yako.
You show everybody you have it
Unamuonyesha kila mtu ya kwamba unayo almasi kwa sababu ni ya thamani katika maisha yako.
because it's precious to you, right? And I want you to do something for the Lord
Sasa na nakutaka sasa wewe ufanye kitu kwa Bwana,
because God has given you a very precious gift here in Dar es Salaam.
kwa sababu Mungu amewapa kitu cha thamani sana katika maisha yenu.
In Apostle Vernon
Mtume Vernon na Annie na familia yao
and Annie and their family in Agape Ministries,
na huduma ya Agape,
television network,
kituo cha television,
there is a vision from God
kuna maono kutoka kwa Mungu
that is a precious gift to the people here.
ambayo ni zawadi ya thamani kwa Mungu kwa watu hapa.
And sometimes we don't know what a value a gift is until it's gone. We don't know how valuable a gift is
Na wakati mwingine hatujui, tunakosa kujua hata saa nyingine ina thamani kiasi gani zawadi tulionayo, mpaka ambapo tunapofika mahali tumeipoteza.
until we can't find it. You remember the pearl of a great price?
Unakumbuka ni gharama kubwa ameilipa.
They looked everywhere for it.
Walitafuta kila mahali, lulu naitafuta kila mahali.
The one who lost
Yule aliyeipoteza
that in the house
nyumbani mwake ile lulu aliitafuta kila mahali kwa sababu ilikuwa ya thamani.
looked everywhere for it because it was precious. I want you to reach your hands out to the Fernandez family.
Nataka unyoshe mkono wako kuelekea familia ya Fernandez.
I want you to pray
Nataka uombe
for the release of the grace of God,
kwa ajili ya uachilio wa neema ya Mungu, nguvu,
the strength, the provision,
upaji,
the dreams, the visions, the calling, the purpose,
ndoto na maono, wito na kusudi,
the unity of this house, the future of this nation.
umoja wa nyumba hii, hatima ya mwisho wa safari yao.
God, by the power of the name of Jesus,
Baba, katika nguvu ya jina la Yesu Kristo,
we speak the awesome grace of God.
tunaitia na kutamka neema kuu ya Mungu.
And we declare we as your people,
Na sisi kama watu wako
God, we receive, we value, we honor you for the gifts you've given to us.
Mungu tunawapokea, tunathamini, tunakuheshimu kwa vipawa ambavyo umetukirimia.
And God, we just pray you bless.
Na Mungu tunakuletea mbele zako,
Open heaven in a dimension they've never seen.
waingie katika mbingu iliyo wazi ambayo hawajawahi kufika katika kiwango hicho.
Move in ways they've never known.
Enenda katika njia ambazo hawajawahi kuzijua,
Just so the gift can be seen by more
ili ya kwamba tu vile vipawa viweze kuonekana na wengi zaidi,
and benefit more and more.
na wazidi kunufaika navyo zaidi na zaidi,
In the matchless name of Jesus.
katika jina kuu lisiloweza kulinganishwa la Yesu.
Amen.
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 Hallelujah. We love you.
Hallelujah.
You can be seated.
Unaweza ukaketi.
I have three messages in my heart today.
Nina jumbe tatu kutoka katika moyo wangu.
I want to begin with the first.
Ninataka nianze na wa kwanza, kisha nitakupatia wa pili, kisha nitakupa wa tatu,
Then I'm going to give you the second. And then I'll give you the third. And then we're going to pray for everybody.
kisha nitaenda kuombea kila mmoja.
And when we're done,
Tumekwisha maliza, itakuwa ni lisali moja.
it'll be 1 hour.
How many of you can do three things in 1 hour?
Wangapi kati yenu mnaweza mkafanya vitu vitatu ndani ya saa moja?
Can you do three things in 1 hour?
Je, unaweza ukafanya vitu vitatu ndani ya saa moja?
Are you sure three things in 1 hour?
Una uhakika vitu vitatu ndani ya saa moja?
Are you sure?
Una uhakika?
Okay.
Sawa.
Because three things are going to happen in this hour.
Kwa sababu vitu vitatu vitaenda kutokea katika hili saa.
The first thing I want to share with you
Kitu cha kwanza ninachotaka kushirikishana nawe,
is in 2006, I was standing in Jerusalem.
mwaka 2006 nilikuwa Yerusalemu.
I was looking over at the Eastern Gate.
Nilikuwa natizama Eastern Gate hii.
I'm on the Mount of Olives.
Niko katika mlima wa Mizeituni.
My wife and I are standing there with television cameras rolling,
Mke wangu pamoja nami tumesimama hapo na kamera zikiwa zimewashwa zinatuelekea.
and we're inviting people to come to Israel with us.
Na tulikuwa tunawakaribisha watu kuja pamoja nasi kwenda Israeli.
Because every year we would take teams to Israel.
Kwa sababu kila mwaka tulikuwa tuna desturi ya kwenda pamoja na watu Israeli.
And during that time,
Na katika majira hayo,
all of a sudden, everything just changed.
ghafla kila kitu kikabadilika.
I'm standing, looking at the camera, and I'm in an open vision.
Nimesimama, natizama kamera na niko katika maono ya wazi.
How many believe that God reveals himself to people?
Wangapi kati yenu mnaamini ya kwamba Mungu hujifunua kwa watu?
Now, today is a very special day
Sasa leo ni siku maalum kabisa,
because I have not shared this very often
kwa sababu mara nyingi sishirikishani hili jambo na watu
in meetings, in pastors' groups.
katika mikutano au katika mikutano na wachungaji,
But I believe it's a special time right now for you to hear this.
lakini naamini kabisa ni wakati maalum kabisa kwa ajili yako wewe kusikia hili.
As I'm standing there,
Ngali nikiwa nimesimama pale,
I'm watching humanity in an open vision.
natizama wanadamu katika maono ya wazi,
From barbarous days where humanity was before the Bronze Age,
kutoka katika hii karne ya bronze,
before time when people were educated and developed.
kabla hata ya watu walipofikia majira ya kuelimika.
And I watched humanity pass before my eyes.
Na unaona vizazi vya watu vilivyokuwa vinapita mbele ya macho yangu.
I watched individuals,
Nikatizama mtu mmoja mmoja,
family units,
watu wakiwa katika familia,
whole civilizations.
watu wakipitia maendeleo,
And as they marched before my eyes,
na ngali walivyopita mbele ya macho yangu,
one thing happened to every person's life.
kitu kimoja kilitokea katika maisha ya kila mmoja wa hawa watu.
This is before Jesus came,
Hii ni ilikuwa kabla Yesu hajaja,
and this is after Jesus came.
na hii ni baada ya Yesu kuja.
And I heard God speak to every person.
Na nikasikia Mungu akiongea na kila mmoja wa wale watu.
I heard him speak to every family group.
Nilisikia akiongea na kila mmoja wa wale wanafamilia katika familia.
I heard him speak to every civilization.
Nikasikia akizungumza na kila aina ya maendeleo yaliyokuwa yanakuja katika vizazi.
Hear my voice.
Sikia sauti yangu.
He was speaking to everyone.
Alikuwa anaongea na kila mmoja.
You know, creation declares the glory of God.
Unajua uumbaji wote unautangaza uzuri wa Mungu.
Romans chapter 1 says man is without excuse.
Warumi 1 inasema mwanadamu hana sababu yoyote,
That God is revealed to every single person.
ya kwamba Mungu amedhihirika kwa kila, anajidhihirisha kwa kila mmoja,
Even if they never heard the gospel,
hata kama hawakuwahi kusikia injili ikihubiriwa,
their conscience either accusing them or excusing them.
dhamiri yao labda hata inawasuta au inawachunguza.
And I watched mankind march before my eyes.
Na natizama wanadamu wakipita mbele ya macho yangu,
And every person that did not hear the voice of God,
na kila mmoja ambaye hakusikia sauti ya Mungu, haijalishi nini walichokifanya,
no matter what they built, no matter how grand it was,
haijalishi walikuwa ni wakuu kiasi gani,
it all went into fire.
wote waliishia katika moto.
Every person did, and everything they did.
Kila mtu na kila kitu alichokifanya.
And I watched time march forward.
Na nikaona wakati majira yakisonga mbele,
Civilization after civilization.
maendeleo baada ya maendeleo,
Until it came to the time of people that I knew.
mpaka ilipofika majira ya wakati ya watu ambao ninawajua.
And the people that I watched
Na wale watu niliowatizama
next were people that had gone home to be with the Lord.
ni watu ambao hata wengine walikuwa wamekwisha tangulia kwenda kuwa na Bwana.
I'm watching them hear the voice of God.
Ninawatizama wakisikia sauti ya Bwana,
And then I'm watching them turn and do all kinds of things
Kisha ninawaona wakigeuka na kufanya kila aina ya vitu
that God never authored in their life.
ambayo Mungu hakuyakusudia katika maisha yao.
And everything they built that God did not author,
Na kila kitu ambacho walifanya na kujenga ambacho Mungu hakuwataka wafanye,
they went on into heaven in the kingdom of God.
wao walienda mbinguni katika ufalme wa Mungu.
But everything God did not author burnt up.
Lakini kila kitu ambacho Mungu hakuwakusudia katika maisha yao kilienda na kuungua na kuteketea.
It didn't matter how much money they put in it.
Haikujalisha ni pesa kiasi gani waliwekeza katika hilo jambo,
It didn't matter how long they labored over it.
haikujalisha walitaabika kiasi gani kufanya hicho walichokuwa wanafanya.
If God did not author it,
Kama Mungu hakukusudia,
it did not last eternally.
hakikudumu milele.
So something happened.
Hivyo kitu kikatokea.
I'm watching in this open vision.
Ninayatizama haya maono ya wazi
And I'm watching people that I know.
na ninawatizama watu niliowajua.
Some of the people are still alive today.
Watu wengine mpaka hivi sasa wako hai,
And I watched God speak to them.
na ninawatizama Mungu akiongea nao,
And what he said that God was doing,
na kile alichosema Mungu anafanya, na wao wakafanya kile ambacho Mungu aliwaambia wafanye.
and they did what God said, God was taking for all eternity.
Mungu alikuwa anakipeleka paka katika umilele,
But I watched other things pull them
lakini nikatizama vitu vingine vikiwavuta kufanya hichi, kufanya hichi, kufanya hichi,
to do this, to do this, to do this. And everything that was not authored by God,
na kila kitu ambacho hakikuazimiwa na Mungu,
it didn't matter how much they prayed about it.
haikujalisha walikiombea kiasi gani,
It didn't matter how much they believed God for it.
haijalishi walimtumainia Mungu kwa hilo jambo kwa kiasi gani,
Because God didn't author it,
kwa sababu Mungu hakuwa mwanzilishi wa hilo jambo,
they were not getting rewarded for it.
hawakuthawabiwa kwa hilo jambo.
It was all going to burn.
Vyote vilikuwa vinaenda kuteketea.
So I'm watching these people,
Hivyo nawatizama hawa watu
and I'm thinking, oh my God.
na ninafikiria, Mungu wangu.
Then I watched my life.
Kisha nikayatizama maisha yangu binafsi,
And it was the most difficult thing for my life to ever watch.
na ndio ilikuwa kitu kigumu kuliko vyote kuyatizama maisha yangu,
Because I watched me hear the voice of God.
kwa sababu nilijitizama nikisikia sauti ya Mungu,
I watched me do what God said.
nilitizama nikiwa nafanya kile ambacho Mungu alisema.
Then I watched a lot of things I did
Kisha nikatizama vitu vingi sana ambavyo nilivifanya
be what God didn't say.
ambavyo Mungu hakusema nivifanye.
And I watched my life.
Kisha nikatizama maisha yangu, vitu ambavyo nilifanya katika jina la Yesu kwa ajili ya ufalme wa Mungu
The things that I did in the name of Jesus for the kingdom of God that God didn't author.
ambavyo Mungu hakuwa mwanzilishi wa hivyo vitu.
I'm watching this in my life.
Ninatizama hivi katika maisha yangu, katika haya maono ya wazi.
The next thing I know,
Kitu kilichofuata ninachojua,
it goes totally black.
ikaishia kuwa giza kabisa, giza kabisa.
Completely black. I had no idea what was happening to me.
Sikuwa na uelewa wa nini kinachotokea kwangu.
And then the Spirit of God spoke in a loud voice to me.
Kisha Roho wa Bwana akanena nami kwa sauti ya kusikika,
He said to me, if you do not do what I say
akaniambia, kama hautofanya ninachokuambia ufanye
and fulfill what I speak to you,
na kutimiza kile ninachozungumza nawe,
I will take the candle off of its candlestand
nitaondoa mshumaa kutoka katika sehemu ya kuwekea mshumaa
and I'll blow out the light.
na nitazima.
And I'm back.
Na nikarudi sasa, nimesimama
I'm standing back on the Mount of Olives.
nikiwa katika mlima wa Mzaituni,
There's the eastern gate.
natizama lile geti la mashariki.
My wife is still talking to the television camera.
Mke wangu bado yuko anaongea na watu wa kamera,
And I am undone
na mimi bado sijamalizika,
because my life had just changed.
kwa sababu maisha yangu yalikuwa yamebadilika.
In an instant of time,
Katika punde tu, muda mchache,
I could see what God had spoken to me,
nilikuwa naweza kuona kile ambacho Mungu alizungumza nami,
and I could see what I was doing
na nikaweza kuona kile nilichokuwa nafanya
that other people did
ambacho watu wengine walifanya,
that looked like I should do that.
ambacho kilionekana kana kwamba ninapaswa na mimi nifanye.
I'm crying.
Nikiwa katika machozi na bubujika,
I mean, I am undone.
bado sijamalizika.
So my wife says, what's wrong?
Hivyo mke wangu akaniuliza kuna tatizo gani?
I couldn't talk to her.
Sikuweza kuongea naye.
I said, just turn the camera off.
Nikamwambia zima tu kamera.
So later on that night,
Hivyo baadaye usiku huo nikashirikishana na mke wangu nini kilichotokea.
I shared with her what happened. When we came home from Israel,
Tukatoka Israeli,
I closed every church I opened.
nikalifunga kila moja ya kanisa ambalo nilikuwa nimefungua.
I had churches all across Europe.
Nilikuwa na makanisa Europa yote.
I had churches in England, Scotland, Ireland, Australia.
Nilikuwa na makanisa Uingereza, Scotland, Ireland, Australia.
I had churches all across America.
Nilikuwa na makanisa sehemu mbalimbali Marekani.
I closed them all.
Nikayafunga yote.
I turned them back to the pastors.
Nikawarudia wale wachungaji.
I either gave them the buildings
Labda niliwapa yale majengo
if they didn't want to keep the church.
kama wakutaka kuendelea kulitunza kanisa.
I told the people, go to another church.
Nikawaambia watu waende kwenye makanisa mengine.
I sold the buildings.
Nikayauza yale majengo.
I took half of the people I had employed, one half of all my employees,
Nusu ya wafanyakazi wangu wote niliokuwa nimewaajiri.
and I closed everything God didn't author.
Nikafunga kila kitu ambacho Mungu hakuwa mwanzilishi.
Everything God did not author was closed.
Kila kitu Mungu ambacho alikuwa hajaanzisha nikakifunga.
How many of you would be willing? How many of you are willing
Wangapi kati yenu mna utayari
to hear the voice of God
kusikia sauti ya Bwana
and only do what he says?
na kufanya tu kile anachokisema ukifanye?
And if he's not saying it,
Na kama hakisemi
you're not doing it.
haukifanyi.
How many of you are willing?
Wangapi kati yenu mna utayari?
Are you really sure you're willing?
Una uhakika kweli una utayari?
Because you might find out that a lot of things you're doing, God didn't author.
Kwa sababu unaweza ukakuta ya kwamba vitu vingi sana unavyovifanya Mungu hakuwa mwanzilishi wa hivyo vitu maishani mwako.
You might find out a lot of things you believe God's doing,
Unaweza ukakuta ya kwamba vitu vingi ambavyo unaamini ya kwamba Mungu anavifanya,
he never told you to do.
yeye hakukuambia uvifanye.
He may have told someone else to do it,
Anaweza akawa alimwambia mtu mwingine afanye, lakini hakuwahi kukwambia wewe ufanye.
but he never told you to do it. Listen to the scripture.
Lisikilize hili andiko.
Hebrews chapter 3.
Waebrania sura ya 3.
In the three messages I'm going to give to you today,
Katika hizi jumbe tatu ambazo tena kukupatia hivi leo,
I am only here because God spoke to me to be here.
niko hapa tu kwa sababu Mungu alizungumza nami niweko mahali hapa.
That's the only reason I'm here.
Hiyo ndio sababu pekee niko mahali hapa.
I'm not here because somebody paid my ticket.
Siko mahali hapa kwa sababu kuna mtu alilipia tiketi yangu ya ndege.
I'm not here because anybody paid anything.
Siko hapa kwa sababu mtu yoyote alinilipa kitu fulani.
I'm only here because God spoke to me.
Niko hapa tu kwa sababu Mungu alizungumza nami.
And outside of hearing God speak to me, I would not be here.
Nje ya kusikia Mungu kunielekeza niweko mahali hapa, nisinge kuweko mahali hapa.
And I want you to hear very clearly what I'm sharing with you.
Na nataka usikie bayana kabisa kile ninachoshirikishana nawe.
I don't need to preach anywhere.
Sihitaji kuhubiri mahali popote.
I'm not looking for a place to preach.
Sitafuti mahali pa kuhubiri.
The only thing I want to do
Kitu cha pekee ninachokifanya,
is do what God's speaking to me.
kufanya kile ambacho Mungu anazungumza nami nifanye.
When I flew in here today,
Nilipokuwa nimeruka katika ndege kuja mahali hapa leo,
I saw in the Spirit why I came.
niliona katika roho kwa nini nimekuja.
And I'm going to speak that to you tonight.
Na nitaenda kuzungumza nawe hilo jioni ya leo.
You are going to hear in just a few minutes
Utaenda kuwako mahali hapo kwa dakika chache
exactly what I heard in my spirit
bayana kabisa kile ambacho nilisikia ndani ya roho yangu
when I flew from Nairobi
nilipokuwa katika ndege kutoka Nairobi kuja Dar es Salaam.
into Dar es Salaam. I just left Dr. Morris Cerullo.
Nilimwacha Dr. Morris Cerullo.
We were together in the Middle East for several days.
Tulikuwa pamoja Mashariki ya Kati pamoja siku chache zilizopita.
Then we were in Entebbe, Uganda.
Kisha tukaenda Uganda.
He's on his way here now.
Yuko njiani kuja hapa sasa.
I came ahead
Mimi nilimtangulia kuja
because of what I heard in my spirit.
kwa sababu ya kile nilichokisikia ndani ya roho yangu.
That's why I'm here.
Ndiyo maana niko mahali hapa.
Believe me, I love these people.
Niamini, ninawapenda hawa watu.
You have no idea
Ninyi hamna wazo, hamna picha,
You have no idea.
hamna picha.
And I want you to hear the word of God.
Na ninakutaka usikie neno la Mungu.
Hebrews chapter 3.
Waraka wa Waebrania sura ya 3
It says in verse 7,
inasema katika mstari wa 7,
it says, wherefore, as the Holy Ghost said, today, if you will hear his voice.
kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yangu.
That word if is also the word since.
Hiyo kama ni pia ni sawasawa na tangu.
My sheep hear my voice.
Kondoo zangu huisikia sauti yangu.
Today, since you hear the voice of God,
Leo tangu unasikia sauti ya Mungu,
do not harden your heart as in the day of provocation, in the day of temptation in the wilderness.
usifanye moyo wako kuwa mgumu.
In verse 8, read verse 8.
Msiufanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirishwa siku ya kujaribiwa katika jangwa.
It says, when your fathers tempted me and proved me and saw my works for 40 years,
Hapo baba zenu waliponijaribu, wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40.
whereof I was grieved with that generation that say they do always err in their heart and they've not known my ways.
Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki, nikasema siku zote ni watu waliopotoka mioyo.
Everybody say the ways of God.
Kila mtu aseme njia za Mungu.
The ways of God are not you watch somebody else do it and you imitate what they do.
Njia za Mungu si unamuona mtu mwingine akifanya kitu na wewe unamuiga kufanya.
The ways of God are not you desire what someone else has and you believe God for it.
Njia za Mungu si unaona kitu kingine ambacho mtu mwingine anacho unakitamani kisha unamtumainia Mungu kuwa nacho.
The ways of God never compare how big this group is to how big this group is.
Njia za Mungu kamwe hazilinganishi kundi hili ni kubwa kiasi gani na hili ni kubwa kiasi gani.
The ways of God have no jealousy,
Njia za Mungu hazina wivu, hazina usuda,
have no envy, and have no conspiracy.
hazina ajenda ya siri.
And I'll share with you why I'm saying those words.
Na nitashirikishana na wewe kwa nini ninayasema hayo maneno.
Now listen very carefully.
Sasa sikiliza kwa makini.
What does it mean to provoke God?
Nini inamaanisha kumghadhibisha Mungu, kumkasirisha Mungu?
Here comes the voice of God.
Hapa sauti ya Mungu inakuja.
He speaks in your heart.
Anazungumza ndani ya moyo wako.
But you have another idea in your mind.
Lakini wewe unalo wazo jingine maishani mwako.
You think it should be this way
Wewe unafikiri ya kwamba inapaswa iwe namna hii
because you've seen it with your eyes.
kwa sababu umeona kwa macho yako.
You've experienced it in your humanity.
Umepata uzoefu huo katika maisha kama mwanadamu.
It's all you know.
Ni wewe pekee ndio unajua.
But God knows what you don't know.
Lakini Mungu anajua yale usiyoyajua wewe.
And his ways are not your ways.
Na njia zako si njia zake.
Now listen very carefully.
Sasa sikiliza kwa makini.
What we do is we hear God speak to us,
Kile tunachofanya, tunamsikia Mungu akizungumza nasi na tunajaribu kuleta mfumo
and we try to bring a form, a way that someone else has done something,
au njia ambayo mtu mwingine amefanya kitu,
and we think that's the way we do something.
na tunadhani hivyo ndivyo ambavyo tunafanya kitu.
Have you ever seen a church
Je, umeshawahi kuona kanisa
where everybody starts looking like the pastor's wife?
ambavyo kila mtu anaanza kuonekana anafanana na mke wa mchungaji?
Have you ever seen the church where everyone starts dressing like the pastor?
Je, umeshawahi kuona kanisa ambapo sasa kila muumini anavaa kama mchungaji?
Where they start acting the same way?
Wanaanza kutenda na kuenenda kama mchungaji.
They pick up the same mannerisms?
Yaani wanafuata kila kitu anavyoongea au wanavyoenenda kama mchungaji,
Because it's a way that they've seen.
kwa sababu ni njia au namna ambavyo wameona.
Isaiah 55 says, my thoughts are not your thoughts.
Isaya 55 inasema mawazo yangu si mawazo yenu, njia zangu si njia zenu.
My ways are not your ways.
For as the heavens are higher than the earth,
Kama mbingu zilivyo juu kuliko nchi,
so are my ways higher than your ways,
ndivyo ambavyo njia zangu zi kwa njia zenu, na mawazo yangu kwa mawazo yenu.
and my thoughts than your thoughts. For as the snow comes down from heaven,
Kama vile theluji ishukavyo kutoka mbinguni, na mvua na maji kunywesha nchi,
and the rain, and it waters the earth, and it makes it bring forth and bud,
na huifanya kumea,
so shall my word be
ndivyo neno langu litakavyokuwa lisongalo mbele kutoka katika kinywa changu.
that goes forth out of my mouth. It shall not return to me void, but it shall accomplish the thing in which I send it to.
Halitonirudia bure, bali litakamilisha lile ambalo nimeliagiza kulitenda.
It will prosper in the thing I sent it to.
Litastawi katika lile ambalo nimelituma kufanya.
And you go out with joy.
Na wewe utasonga mbele na furaha, utasonga mbele, utakaa na amani.
You're led forth with peace. The mountains and hills break out before you with singing.
Milima na vilima vitasimama na kukushangilia.
All the trees of the field clap their hands.
Miti yote ya kondeni itakupigia makofi,
Because you got it God's way.
kwa sababu wewe umeifanya njia ile ya Mungu.
You got it from his voice.
Umeisikia kutoka katika sauti yake,
You got it from God yourself.
umesikia kutoka kwa Mungu wewe mwenyewe, umesikia mwenyewe,
You heard yourself. And you didn't provoke him
na haukumtibua au kumkasirisha yeye kwa kile ulichokiona mtu mwingine akifanya.
by what you saw someone else do. You didn't provoke him
Haukumkasirisha yeye
by what you've just been through.
kwa kile ambacho umekipitia.
One of the worst issues we deal with in life
Swala moja gumu sana baya ambalo tunashufanya katika maisha
is when we bring our history
ni wakati tunapoleta historia yetu
into the now voice of God.
katika sauti ya sasa tuliyoisikia kutoka kwa Mungu.
The now voice of God
Sauti ya sasa ya Mungu
is not about your past.
haina uhusiano na ya kale,
It's about your now and your next.
ni juu ya sasa na ya kusonga mbele.
The now voice of God
Sauti ya sasa ya Mungu
is not about where you've come from.
haina uhusiano na kile ambacho umetoka kukipitia, bali ni sasa
It's about where he is now and what he's called you to step into next.
na kile ambacho amekwambia uingilie kukifanya.
God's voice is provoked when you remind him of what you've been through.
Sauti ya Mungu inatibuliwa au inakasirishwa wakati unapomkumbusha yale ambayo umepitia.
When you hear God speak to you
Unaposikia Mungu akiongea nawe
and you say, God, look what I've just been through,
na unasema, Mungu, hebu tizama nilichotoka kupitia,
you're doing the same thing Israel did,
unafanya kitu kile kile ambacho wana wa Israeli walifanya,
because they only knew where they've been.
kwa sababu wao tu ndio walijua kile walichokuwa wamekipitia.
They didn't know where God called them to go.
Hawakujua mahali ambapo Mungu amewaita waende.
They only knew what they knew.
Walijua kile tu walichojua,
But God knows what he knows.
lakini Mungu anajua kile anachokijua,
And God speaks from his voice
na Mungu anaongea kwa sauti yake
to do what only God does.
na kile ambacho Mungu tu anafanya.
You might say, well, why did you close those churches?
Nasema sasa, kwa nini uliyafunga yale makanisa?
Where'd the churches come from?
Hayo makanisa yalitoka wapi?
Well, we opened Bible schools all over the world.
Tulifungua shule za Biblia ulimwenguni mote.
I opened up Bible schools in 36 countries
Nilifungua shule za Biblia katika nchi 36
because God spoke to me in 1986
kwa sababu Mungu alizungumza na mimi mwaka 1986 niwafunze watu wa mataifa wa dunia, niwainue katika neno la Mungu.
to train nationals in the world, raise them in the Word of God. And so I went around the world.
Hivyo nikaenda ulimwenguni,
I went to every country I could get into.
nimeenda katika kila nchi ambako nimeenda, na tukafungua vyuo vya Biblia.
And we opened Bible colleges. Do you know what you get when you open up a Bible school?
Unajua unachokipata unapofungua shule ya Biblia?
Pastors.
Wachungaji wanazaliwa.
That's what you get.
Hicho ndicho matunda ya hilo.
And guess what pastors want to do?
Na sasa nini, fikiri nini ambacho wachungaji wanataka kufanya?
What do pastors want to do?
Mchungaji anachotaka kufanya ni nini?
Open churches.
Kufungua kanisa.
So guess what the churches want to do?
Hivyo fikiri nini ambacho kanisa linataka kufanya?
They want to know, well, who's opening us?
Wanataka kujua nani ambaye anatufungua sisi.
God never called me to open churches.
Mungu hakuwahi kuniita mimi kufungua makanisa.
He called me to raise leaders.
Aliniita kuinua, kujenga viongozi.
But I was opening churches because people wanted me to do it.
Lakini nilikuwa nikijishughulisha kufungua makanisa kwa sababu watu walitaka mimi nifanye,
But God never told me to do it.
lakini Mungu kamwe hakuniambia nifanye.
Now, I don't know if you hear what I'm saying.
Sijui kama unasikia ninachokisema.
That is the way of man.
Hiyo ni njia ya mwanadamu,
Because when you train a person,
kwa sababu unapomfunza mtu
they think they have to be somebody,
wanadhani ya kwamba wanatakiwa kuwa mtu,
and they'd rather be pastor over six
na hataki kuwa mchungaji wa sita,
than work together with somebody arm in arm
wanataka kuambatana na mtu wazi kabisa na kuongoza 700,
and lead 700. Because man
kwa sababu mwanadamu
wants to be big in his own eyes.
anataka kuwa mkubwa mbele ya macho yake mwenyewe.
Anybody know what I'm saying?
Je, kuna yeyote anasikia ninachosema?
How many of you know some people that are big in their own eyes?
Wangapi kati yenu mnajua watu ambao ni wakubwa mbele ya macho yao wenyewe,
And God's not that big working through them.
na Mungu si mkubwa namna hiyo anafanya katika maisha yao?
Anybody know anybody?
Je, kuna yeyote anamjua yeyote?
We all do.
Wote tunajua.
Why?
Kwa nini?
Because it's the ways of man.
Kwa sababu ni njia za mwanadamu na inamkasirisha Mungu.
And it provokes God. So what is God saying to us?
Hivyo nini ambacho Mungu anasema kwetu?
I'm about to give you the second message right now.
Ninakaribia kukupatia ujumbe wa pili sasa.
The first message
Ujumbe wa kwanza
is today, hear God's voice.
leo, sikia sauti ya Bwana.
Let me read the rest of the sentence.
Ngoja nimalizie kusoma sentensi zilizofuata.
It says in verse 12,
Katika mstari wa 12 inasema, angalieni ndugu zangu,
take heed, brethren, lest there be in any of you an evil heart of unbelief in departing from the living God.
usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai.
What does it mean to depart
Ina maana gani kujitenga kutoka kwa Mungu aliye hai?
from the living God? Let me give you an example.
Ngoja nikupatie mfano.
I'm in a Wednesday night service.
Nilienda katika ibada ya Jumatano.
I'm sitting in this seat ready to get up and share.
Nimeketi katika kiti, niko tayari kwenda kuhudumu neno.
And the Holy Spirit was standing next to me talking.
Na Roho Mtakatifu alikuwa ameketi pembeni yangu akizungumza.
And I realized I wasn't hearing what he was saying.
Nikatambua ya kwamba sisikii kile alichokuwa anasema.
I was thinking about what I was going to say.
Nilikuwa mawazo yangu yanafikiria kile ambacho nitaenda kukinena.
Next thing you know,
Kile kilichofuata najua.
I said, okay, Spirit of God,
Nikasema sawa Roho wa Bwana,
what are we saying?
nini ambacho tunasema?
And then he showed me the people in the room.
Na kisha akanionyesha watu walioko ndani ya ule ukumbi.
They had in their mind what they thought they were going to do next.
Walikuwa makilini mwao wanayo mawazo ya kile ambacho kitafuata, ambacho wataenda kufanya.
And here's the presence of God
Na hapa ni uwepo wa Mungu upo hapo hapo pamoja nao, ukiishi ndani yao
right there with them, living inside them with all the wisdom and knowledge,
na hekima yote na maarifa,
knowing the end from the beginning.
wakijua mwanzo kutokea mwisho, lakini hawamsikii kwa sababu akilini mwao wanayo picha na mawazo ya kile ambacho Mungu ataenda kufanya.
But they're not hearing him because they have in their mind what they want God to do. They think what they have to believe God to do
Wanafikiri kile ambacho wanapaswa kumtumainia Mungu kwacho,
rather than what they're hearing God's doing.
na lakini hawasikii kile ambacho Mungu anafanya.
How many of you know there's a difference?
Wangapi kati yenu mnajua kuna tofauti?
Do you know there's a difference?
Je, unajua kuna tofauti?
Let's look at the next sentence.
Tutizame sentensi iliyofuata.
It says, but exhort one another daily while it's called today, lest any of you be hardened through the deceitfulness of sin.
Lakini muonyane kila siku maadamu iitwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi.
Sin is not the gross errors of our life.
Dhambi si kosa la kupindukia katika maisha yetu.
It'd be good if sin was only if I committed adultery with somebody.
Dhambi ingekuwa labda kusema tu kwamba ungetenda zinaa na mtu,
Then I could say, at least I'm not sinning.
basi ungesema basi kwa sababu sitendi zinaa basi sitendi dhambi.
It'd be good if sin was only if I don't kill somebody.
Unajua ingekuwa afadhali dhambi labda ni kwamba ni kumuua mtu tu.
But sin has two definitions in the Bible.
Lakini dhambi ina maana, ina tafsiri mbili.
One is the transgression of the law.
Moja ni kutokuitenda sheria.
When you violate the law of God.
Unapokosa kuifuata sheria ya Mungu.
And the other is to miss the mark.
Na maana nyingine ni kuikosa ile alama.
If I'm shooting a rifle at a target,
Kama nimekamata bunduki ninalenga shabaha,
and the bullseye is a 10,
na niko nimekaa kwenye jicho nimelenga pale nataka nigonge,
and I hit a 9,
na nikagosa, shabaha ile ikalenga kwenye 9, nimeikosa,
I missed it. I sinned.
nimetenda dhambi.
So how can I know
Hivyo nawezaje kujua
that I hit it every time?
ya kwamba nimepatia sahihi kila wakati?
The only way you know
Ni wakati tu unapojua
you hit it every time,
umelenga sawasawa kila wakati, unasikia sauti yake
you hear his voice. And you don't depart
na hautoki nje kutoka kwa Mungu aliye hai.
from the living God. You stay there.
Unabaki pale,
You enter into his rest.
unaingia katika pumziko lake, unatulia hapo hapo, hapo hapo anapozungumza, hapo hapo ambapo anakufunulia, hapo hapo anapozungumza.
You stay right there. Right where he's speaking. Right where he's revealing. Right where he's speaking. We're going into the second part of the message now.
Tunaingia katika sehemu ya pili ya ujumbe.
I want you to stand up.
Ninataka usimame.
I want you to experience what we experience.
Nataka upate uzoefu wa kile ambacho tulipata uzoefu nacho.
To hear the voice of God is not difficult.
Kusikia sauti ya Mungu si ngumu.
It is all in how you approach God.
Vyote inategemeana na vile ambavyo unamwendea Mungu.
I could pray as hard as I want to pray
Ninaweza kuomba kwa bidii kadiri ninavyoweza
and hear nothing at all.
na nisisikie chochote kabisa.
Or
Au
I can come through the veil of the flesh of Jesus.
ninaweza nikaja kupitia pazia ili la Yesu Kristo.
I can come into the presence of God
Ninaweza kuja katika uwepo wa Bwana
through the power of his sacrifice,
kupitia nguvu ya dhabihu yake,
knowing the purging power of the blood of Jesus,
nikijua nguvu ya damu ya Yesu inayosafisha,
knowing I'm risen with Christ,
nikijua ya kwamba nimefufuliwa pamoja na Kristo, nikimjua yeye.
knowing him. And when I know him,
Na ninapomjua yeye, ninamsikia yeye,
I'm hearing him. Because I don't hear who I don't know.
kwa sababu simsikii nisiyemjua, ninamsikia ninayemjua.
I hear who I know. Now let's do that right now.
Hebu tufanye hivyo hivi sasa.
It's called His New and Living Way.
Inaitwa njia mpya na njia iliyo hai.
Just lift your hands
Inua mikono yako,
and say with me, Father,
nasema pamoja nami, Baba,
I come through the veil of the flesh of Jesus.
ninakuja kupitia pazia la mwili wa Yesu Kristo,
Through your sacrifice, Lamb of God,
kupitia dhabihu ya mwanakondoo wa Mungu,
by the power of your blood,
kwa nguvu ya damu yako
I come to you, my Father,
ninakuja mbele zako Baba yangu,
because you are my Father.
kwa maana wewe ni Baba yangu.
I'm your child.
Ninakufikiria wewe,
I hear your voice.
ninasikia sauti yako,
I know you.
ninakujua wewe,
You know me.
wewe unanijua mimi,
You're not ashamed of me.
wewe haunionei aibu,
You're not worried about me.
wewe hauna wasiwasi juu yangu,
You're not fearful about me.
wewe hauniogopi,
You love me.
unanipenda,
I love you.
ninakupenda.
Holy Spirit of God,
Roho Mtakatifu,
we bless
tunakubariki,
you. We bless you.
tunakubariki,
We bless you.
tunakubariki.
You see,
Unaona,
it's how you approach him
ni namna unavyomwendea
is how you experience him.
ndivyo ambavyo unapata uzoefu naye.
The experience is instant.
Huo uzoefu ni wa punde.
In the bathroom, in the kitchen,
Uwe bafuni, uwe jikoni, uwe ndani ya gari,
in the car, in your living room,
uwe sebleni mwako, kazini,
at work. The experience is the same
uzoefu huo wa Bwana, uwepo wake ni huo huo kila siku, kila wakati.
every day, every time I come to you, Father, through the veil of the sacrifice of Jesus,
Ninakuja mbele zako Baba kupitia pazia la dhabihu ya Yesu Kristo, ikiwa nimeoshwa na damu,
washed by the blood, knowing you love me,
nikijua unanipenda, nikijua unanisikia,
knowing you hear me, knowing I hear you,
nikijua na kusikia wewe,
I bless you.
ninakubariki.
I want you just to listen right now.
Nataka usikie.
Now let me ask you a question.
Nikuulize swali.
How many of you had a flood of knowledge of his presence in your spirit?
Wangapi kati yenu mmepata mafuriko ya maarifa yake juu ya maisha yako, uwepo wake?
Raise your hand and wave at me.
Kama umeuhisi kama mafuriko ya uwepo wake ndani yako, nyosha mkono wako.
How many had thoughts flowing in your spirit?
Wangapi kati yenu mmepata mawazo yakimiminika ndani ya roho yako?
Every time
Kila wakati
you come through the veil of that sacrifice,
unapokuja kupitia pazia la ile dhabihu, unasikia sauti ya Mungu
you hear the voice of God. Every time. Every time.
kila wakati, kila wakati, pasipo kushindwa.
Every time. Without fail. Now, in his presence, I want you to be seated,
Sasa katika uwepo wake nataka uketi,
because I want to share with you what I saw when I came in.
kwa sababu nataka nishirikishane nawe kile ambacho nilikiona wakati nilipokuwa nakuja. Naomba uketi, keti.
Because while I'm flying in,
Ngali nikiwa niko kwenye ndege nakuja,
I'm listening to the presence of God.
ninausikiliza uwepo wa Bwana.
I want to hear his voice.
Nataka nisikie sauti yake.
I don't want to preach a message that makes people excited.
Sitaki nihubiri ujumbe wa kuwasisimua watu.
I want to say what he's saying. I want to say what he is saying.
Nataka kusema kile anachokisema.
I want to speak what he says.
Nataka ninene kile anachokisema.
And this is what I heard.
Na hichi ndicho ambacho nilisikia.
A great cloud of confusion and disarray
Wingu kubwa la kuchanganyikiwa na kupotoka
has swollen over this nation,
limetapakaa na kupita juu ya hili taifa,
where thoughts are scrambled without association,
ambapo mawazo yametekwa pasipo muunganiko
and getting a grip on a solid, clear decision path
na kukamatwa katika sehemu iliyothabiti ya kufanyia maamuzi
is hard to get a grip on
ni ngumu kuyakamata,
because the mind gets pulled so quickly.
kwa sababu fahamu zao zinavutwa haraka.
And I said to God, what am I seeing?
Na nikamwambia Bwana, ni nini ninachokiona?
How many of you have a difficult time
Wangapi kati yenu mna wakati mgumu
having a clear, decisive path,
kuwa na njia madhubuti ya kuenenda,
knowing the steps to walk in?
ukijua ya kwamba ninayoyaendea hatua zangu zimeongozwa?
How many of you have a lot of interactions trying to pull you this way and pull you that way?
Wangapi kati yenu mnakuta kwamba kuna vitu vingi vinajaribu kukuingilia, kukuvuta huku na kule, unashindwa kusimama katika kile unachotaka kukifanya?
As I'm flying in,
Ngali nikiwa niko kwenye ndege nakuja,
I heard the Spirit of God speak to me
nikasikia Roho wa Bwana akizungumza nami
to have you pray together with me
ili ya kwamba wewe uombe, nyinyi muombe pamoja nami,
And we're going to take authority over that stronghold of confusion
na tutaenda kuchukua mamlaka dhidi ya hiyo ngome ya kuchanganyikiwa na kutenganisha
and disassociation that has taken people in multitude of directions
na kuwachukua watu kuwapeleka katika njia mbalimbali
without clarity of purpose.
pasipo ubayana wa makusudi walionayo.
And the scripture came up in my spirit
Na andiko likaja ndani ya roho yangu
about Daniel when he had fasted and prayed for 21 days.
juu ya Danieli alivyofunga na kuomba kwa siku 21,
And the angel of the Lord had come to him.
na malaika wa Bwana akamjilia
And he said, but the prince of Persia had withstood me.
na akamwambia, mfalme wa Pasia amesimama dhidi yako.
The answer had come the instant you prayed.
Jawabu lilikuja punde ulipoomba,
But the interference in the atmosphere had confused
lakini malaika yule katika anga alichanganya
the receiving dimension.
ile kiwango cha kupokea.
And we're going to take authority over that right now.
Tutaenda kuchukua mamlaka dhidi ya hiyo roho sasa.
Are you ready?
Uko tayari?
Let's stand before the Lord.
Hebu tusimame mbele za Bwana.
I believe there's a gift of discerning the spirits. I believe there's a gift of discerning the spirits
Ninaamini ya kwamba kuna kipawa cha kupambanua roho
that God is manifesting in this room right now.
ambapo Mungu ameidhihirisha ndani ya nyumba hii hivi leo.
Every good and every perfect gift comes down from our Father.
Kila kipawa kilicho chema na kikamilifu kinatoka kwa Mungu aliye juu,
And God is going to give you sight
na Mungu ataenda kukupatia kuweza kuona, kuona katika anga,
to see in the atmosphere, to pronounce boldly to the principalities of the air
kutangaza na kukiri kwa kumwambia mkuu wa giza
the many-faceted wisdom of God.
katika udhihirisho wa hekima ya Mungu.
God's going to open your eyes
Mungu ataenda kufungua macho yako kuona
to see the Spirit of God, the human spirit,
roho wa Mungu, roho ya mwanadamu, malaika wa Mungu na malaika walioanguka wa Ibilisi.
the angels of God, and the fallen angels of Satan. Because the discerning of spirits reveals four spiritual dimensions.
Kwa sababu kupambanua kwa roho kuna kupeleka katika madaraja manne.
There are four distinct spiritual dimensions in your existence.
Kuna viwango vinne vya madaraja katika roho ambavyo naviona.
There's the Spirit of God.
Kuna roho wa Mungu, kuna roho ya mwanadamu,
There's the human spirit. There's the angels of God.
kuna malaika wa Mungu na kisha kuna malaika walioanguka.
And there are the fallen spirit. Four dimensions
Viwango hivyo vinne, madaraja hayo utaanza kuona.
you're going to begin to see. And we're going to take dominion.
Utaenda kuchukua mamlaka,
And we're going to break this confusion.
tutaenda kuvunja na hii roho ya kuchanganyikiwa, tutaenda kuiamuru hilo anga, liwingu hilo lishuke.
We're going to command down that cloud. But it's not good enough if I do it.
Lakini haitoshi kama mimi tu nitafanya.
You've got to see it.
Wewe hauna budi kuona,
You've got to know when it's working against you.
hauna budi kujua ya kwamba inafanya kazi kinyume nawe, hauna budi kujua ya kwamba umesikia sauti ya Mungu,
You've got to know you hear the voice of God. You've got to know everything that's not God's voice.
hauna budi kujua kila moja ambayo sio sauti ya Mungu inashuka chini katika jina la Yesu.
It comes down in the name of Jesus. Now I want you to get your finger of God out.
Nataka uanze kuinua kidole chako.
How many of you are the body of Christ?
Wangapi kati yenu ni mwili wa Kristo?
Then this has to be the finger of God.
Hivyo lazima basi hichi kiwe kidole cha Mungu.
I'm the body of Christ.
Mimi ni mwili wa Kristo, hichi ni kidole cha Mungu.
This is the finger of God. I want you to lift up your hearts to God
Nataka uinue moyo wako kwa Bwana.
and say with me, Father,
Nasema pamoja nami, Baba,
I'm your child.
mimi ni mtoto wako.
You give good gifts.
Wewe hutoa vipawa vilivyo vyema,
Gifts that I can see.
vipawa ambavyo ninaweza kuona,
I can identify.
ninaweza kubainisha,
I can locate.
ninaweza nikalenga,
I can eradicate.
ninaweza nikafutilia mbali
Strongholds working against my life.
ngome ambazo zinafanya kazi kinyume na maisha yangu.
Fill me, Father,
Nijaze Baba
with the power of your Spirit.
kwa nguvu ya Roho wako.
I receive
Ninapokea
the gift of discerning the spirits.
kipawa cha kupambanua roho,
Word of knowledge.
neno la maarifa,
Word of wisdom.
neno la hekima.
I receive the knowing gifts
Ninapokea vipawa vya kujua, vipawa 9, ili niweze kunena.
so I can speak. God, I give you thanksgiving.
Baba, ninakupa shukrani.
God, I give you praise.
Baba, ninakupa sifa.
Open my eyes
Fungua macho yangu
to see.
kuona.
Elemano socorremando aselekodo achina mandase bona adeo donele propaso rendayaki. Elemeno masele bona madede wachina mama nosele broma nesiri mandeo kurema nesiri bandoya lebena masiri bandoya donela pamonda wachiwe. Arendo silido de meo do sulu brunda ya chini baoga wewe. Pato silingresse de doya dene mendoze muna de uda chawo. Holy brondan de liko daya chideo daya sile bonawa disindo kaya no masha fuego kaine kawewe. Hale bronda silingo dao. Alimdo lingra skedo manda chino mando saba kaona wagawe. Holy Spirit of God,
Roho Mtakatifu wa Bwana,
you've given us power
wewe umetupa hii nguvu
over this confusion,
juu ya hii kuchanganyikiwa,
over this distress,
juu ya hii shinikizo,
over this dissimulation of thought.
juu ya hii ya kupepeswa mawazo kwenda huku na kule.
We command you bow.
Tunakuamuru umefungwa.
We demand you release your hold now.
Tunakuamuru uachilie.
Loose this nation.
Achilia ili taifa.
Loose this house of worship.
Achilia hii nyumba.
Loose these children of God.
Achilia wa watoto wa Mungu.
I break the bands of that confusion.
Ninavunja hiyo roho ya kuchanganyikiwa.
I command you go in Jesus' name.
Ninakuamuru uondoke katika jina la Yesu.
I demand you down in these houses.
Ninakuamuru chini katika hii nyumba.
Loose your hold from their life.
Achilia nguvu yako katika nchi hii.
You've got no power.
Hauna nguvu.
You have no right.
Hauna haki.
You can't fight against the greater one in us.
Hauwezi kupigana dhidi ya aliye mkuu ndani yetu.
We stand in the power of the blood and the sacrifice.
Tunasimama katika nguvu ya damu ya dhabihu.
We're living in the resurrection life.
Tunatumia mwili wa ufufuo
And we command in the name above every name.
na tunaamuru jina lililo juu ya majina yote.
Release your hold.
Achilia nguvu yako.
Release your hold.
Achilia ngome yako.
Every tentacle break.
Kila aina ya jengo, kila aina ya tofali livunjike sasa, sasa,
Every hold break. Break now. Now. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Now lift up your hand.
Sasa inua mikono yako.
I just want you to bless him for a moment.
Nataka tumbariki Bwana.
Selemando socorrepate chekarababa. Elemano sekrishkiriba osere bondawe kiremase wodondo. Elum rohano masilindo yegere mendo asere bonde kirisiri de mando asimu bado adawe. Hada masile proton simoda angi wewe mosha baba dase lindo ribadese woko baoso. Ele brondo le passere do yegere mando asile brondo besire prego de besire kudawe anda machawa wewe. Oh, repaso koda machawe koda wewe. Ele brono masele brono mesengo baba oda. Resido mando adice mando kawo nosi baba nano ego. Oh, we bless you. We bless you. We bless you. We bless you. We bless you.
We bless you.
Tunakubariki Baba.
Now,
Sasa
how many of you have a clear communion with God right now?
wangapi kati yenu mnayo ushirika wa bayana na Bwana hivi sasa, wa wazi?
A clear communion just between you and God.
Ushirika unao ushirika, una uhisi wa ushirika wa bayana na Bwana hivi sasa.
Communion, hearing his voice.
Unasikia sauti yake.
Knowing him.
Ukijua.
I want to take you into the third thing I saw.
Nataka nikupeleke katika kitu cha tatu nilichoona.
Do you want to hear the third thing?
Unataka kusikia kitu cha tatu?
How many of you experienced the voice of God in your spirit?
Wangapi kati yenu mmehisi uwepo wa sauti ya Mungu katika ndani ya roho zenu?
How many of you have a clear perspective from
Wangapi kati yenu mnao ubayana ule wa kujua nini?
confusion?
Kule kuchanganyikiwa kumeondoka.
Are you ready for the third thing?
Uko tayari kwa ajili ya kitu cha tatu?
Just sit quietly for a moment.
Kaa kimya mbele za Bwana.
The third thing I heard when I flew in
Kitu cha tatu ambacho nilikisikia wakati nikiwa kwenye ndege kuja
was the word jealousy,
ilikuwa ni neno wivu,
the word envy,
neno usuda
and the word conspiracy.
na neno fitina, kama uchonganishi, kufitiniana, hila, hila.
Conspiracy. Now something's going to happen in this atmosphere.
Sasa kitu kitaenda kutokea katika hali hii.
What jealousy is,
Wivu ni nini?
is I see that someone has
Ninamuona mtu anacho kile ambacho na mimi ninakitamani, na yeye anacho.
what I desire, and they have it. So I become jealous that I want it, but they have it.
Hivyo ninamuonea wivu kwamba na mimi nataka kile walicho nacho.
That's jealousy.
Huo ni wivu.
Envy
Hii usuda
is when I say what they have
ni kile ninachosema kile walicho nacho ni cha kwangu.
belongs to me. I'm going to make what they have mine.
Nitaenda kukifanya kile walicho nacho kiwe changu.
I envy it.
Ninakionea usuda na kitaka mimi.
I don't just desire what they have.
Sio kwamba nakitamani tu,
I now believe what they have
bali sasa ninaamini ya kwamba ulicho nacho ni cha kwangu mimi, si chako.
is mine. So I walk around
Hivyo ninaenenda na kutembea huku na kule na ile usuda ndani yangu kwamba alichonacho yule ni cha kwangu.
with that envy inside. And conspiracy
Na hii sasa hila
is when people that have envy get together
ni wakati kile ambacho sasa tayari umeshakichukua na kusema alichonacho ni changu,
and they believe what someone else has
na wanaamini ya kwamba kile ambacho mtu mwingine anacho ya kwamba ni mali yao,
belongs to them. And they form an agreement
na sasa wanafanya makubaliano
on how they're going to get it.
ya namna gani sasa wanapanga njama na wanatengeneza sasa mpango mkakati.
And they create a conspiracy. They don't just want it.
Sio tu kwamba wanakitaka, sio tu kwamba wanaamini ulichonacho ni cha kwao,
They don't just believe it belongs to them. They have an agreed plan of attack
bali sasa wana ajenda ya siri ya kwenda na kukipata.
to go and get it. And this is what I watched.
Sasa hichi ndicho nilichotizama.
I watched an atmosphere against the body of Christ
Nilitizama hiyo hali dhidi ya mwili wa Kristo,
that started with jealousy,
ikianzia wivu,
ended with envy,
ikiishia na hiyo usuda,
and then there became a conspiracy.
na kisha ikaishia katika hiyo njama,
And something happened in my spirit.
na kitu kikatokea ndani ya roho yangu.
I said, my God, I know what happens in conspiracy.
Nikasema, Mungu wangu, najua nini ambacho kinatokea katika njama au ajenda ya siri.
I know what you do, God.
Ninajua nini ambacho unafanya Mungu
When there's a formulation of a plan
kunapokuwa kuna ajenda ya siri hii ya njama ambayo imekwisha pangwa
that has designed end to take what doesn't belong to them
kuchukua kile ambacho si mali yao,
and by agreement get it into their hands.
na kwa makubaliano kuipata mikononi mwao.
That's exactly what happened
Hicho hakika ndicho kilichotokea
in 2 Chronicles chapter 20.
katika Mambo ya Nyakati sura 20, wa pili 20.
And this is the last thing,
Na hichi ndio kitu cha mwisho,
because this is a victory in your life.
kwa sababu huu ndio ushindi katika maisha yako.
Everybody say with me, I hear his voice.
Kila mmoja sema pamoja nami, nasikia sauti yake,
I'm clear in my thinking.
niko bayana na kufikiri kuzuri,
And I have the right to shut down every conspiracy.
na nina haki ya kufungilia mbali kila njama.
There were three armies that gathered together against Israel.
Kuna majeshi matatu yaliyokuwa yamekusanyika pamoja kinyume na Israeli.
As they joined forces together,
Ngali walipounganisha nguvu zao pamoja,
they came up.
walikuja.
Take a look at it in verse 13.
Tizama katika mstari wa 13 wa Mambo ya Nyakati wa Pili 20.
And all of Judah stood before the Lord with their little ones, their wives, and their children.
Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao.
Then upon Jahaziel, the son of Zechariah, the son of Benaniah, the son of Jeiel, the son of Mattaniah, a Levite, the sons of Asaph, came the Spirit of the Lord in the midst of the congregation.
Ndipo Yazalia mwana wa Zakaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi na wana wa Asafu akawajilia na roho ya Bwana katikati ya kusanyiko.
He said, Hearken you all Judah and all inhabitants of Jerusalem, and you King Jehoshaphat. Thus saith the Lord unto you, be not afraid nor dismayed by reason of this great multitude, for the battle is not yours, but God's.
Akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafat, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu.
I want you to know that everything assigned against you is God's battle, not yours.
Ninataka ujue ya kwamba kila kitu kilicholetwa kinyume nawe si vita vyako bali ni vita vya Bwana.
Every conspiracy against you is God's battle, not yours.
Kila njama kinyume nawe si ya vita vyako bali ni vya Bwana.
God is your battle axe.
Bwana ni Bwana wa vita.
God himself is your battle axe.
Mungu mwenyewe ndiyo shoka lako la vita.
Not how hard you pray,
Si kiasi gani unaomba kwa bidii,
not how much you want God to win,
si kiasi gani wewe unatamani Bwana afanye, bali Mungu mwenyewe anasema vita hivi si vyako, ni vyangu.
but God himself says this battle is not yours, it's mine. I'm watching this in my spirit.
Nilitizama hili ndani ya roho yangu.
Listen to what it says.
Sikiliza inachosema.
Tomorrow go ye down against them. Behold, they come up by the cliff of Ziz, and you shall find them at the end of the brook before the wilderness of Jeruel.
Kesho shukeni juu yao, tazameni, wanakwea kwa kupandia Sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa ya Yerueli.
And you shall not need to fight in this battle.
Hamtahitaji kupigana vita.
You shall not need to fight in this battle.
Hamtahitaji kupigana hivi vita.
Set yourself stable.
Jipangeni, simameni,
Stand still. See the salvation of the Lord your God
mkauone uokovu wa Bwana Mungu,
that is with you.
Bwana ulio pamoja naye.
O Judah and Jerusalem,
Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike.
don't be afraid. Don't be dismayed. Tomorrow, go out against them, for the Lord will be with you.
Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi.
And you shall not need to fight this battle. Say it again. You shall not need to fight. Verse 17, say it again.
Hamtahitaji kupigana vita.
You shall not need to fight this battle.
Hamtahitaji kupigana vita.
Set yourselves.
Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana Mungu.
Stand still. See the salvation of the Lord your God. I want you to look at your neighbor. Tell your neighbor, it's not your fight.
Tizame jirani yako, mwambie ni wakati wa kupigana.
It's God's fight.
Ni vita vya Mungu.
Pastor, this is not your network.
Mchungaji, hii sio mtandao wako, sio kituo chako.
This is God's network.
Hichi ni kituo cha Mungu.
This is not your battle.
Hivi si vita vyako.
This building, all this is not your fight.
Hili jengo, hivi vyote si vita vyako.
This is the battle axe of God's fight.
Hii ni shoka la Mungu la kupigania vita vyake.
This is a God of heaven standing up,
Hili ni jeshi la Bwana.
saying, I step in with the power of my resurrection authority.
Sema ninaingia ndani na nguvu ya ufufuo wa Mungu.
I bring down And I turn the enemy against himself.
Ninashusha, ninamgeuza adui apigane na adui mwenzake.
They go into the valley. They go down to the valley.
Unadhani umeshuka katika bonde
And the armies killed themselves.
na jeshi wale wakauana wenyewe,
And all the dead bodies laying around.
na miili yote ikiwa imekufa imeanguka chini,
And Israel goes down.
na Israeli wanashuka
And they start taking off the jewelry.
na wanaanza kutoa dhahabu, kuwavua dhahabu, na walipata vingi sana.
And they had so much. The conspiracy was holding back so much
Yaani ile njama ilikuwa imebeba vitu vingi sana, kwamba walikuwa ni kupokea, kuchukua tu.
that they just picked it up. It's mine.
Ni ya kwangu hii, ni ya kwangu hii, nimeipata, ni ya kwangu, ni ya kwangu.
It's mine. I got it. It's mine. It's mine. Because what the enemy held back, he can't hold back no more.
Kwa sababu kile ambacho adui alikuwa amekizuia hawezi akazuia tena.
What the enemy held back, he can't hold back anymore.
Kile ambacho adui alikizuia hawezi kukizuia tena, hawezi kukizuia tena,
He can't hold it back anymore. The conspiracy is broken.
kwa sababu ile njama imevunjika, umeachiliwa.
The goods are released. The release.
Uachilio,
The release.
uachilio.
All Israel did,
Kile tu Israeli walichofanya, walishuka, waliinama na kaokota mali,
they went down and they picked up the wealth of their enemies.
mali za adui zao.
They picked up the wealth
Waliokota mali
of their enemies.
za adui zao.
Just laying on their dead body.
Ilikuwa imelala katika miili yao ambao imekufa.
They just picked it up.
Wao wakaokota tu.
They just picked it up.
Wakaokota tu.
It belonged to them.
Ni mali yao.
I want you to know there's a work of God's Spirit.
Ninataka ujue ya kwamba kuna kazi ya Mungu.
That this battle is not yours.
Roho Bwana. Hivi vita si vya kwako.
It is God.
Ni vita vya Bwana.
And the power to win is the power of God.
Na nguvu ya kushinda ni nguvu ya Mungu.
The power to break it
Nguvu ya kuleta
and to release it
na kuachilia
is already yours.
tayari ni ya kwako.
Holy Spirit of the living God. Holy Spirit
Roho Mtakatifu
of the living God.
wa Mungu aliye hai.
What the enemy has set as a conspiracy against this house,
Kile ambacho adui amepanga kama njama dhidi ya nyumba hii,
you, God, the battle axe of the Almighty King of glory,
wewe Mungu ambaye ni shoka la vita la ufalme wa utukufu,
turn the enemy against himself.
wageuze adui wamalizane wenyewe.
Loose the wealth of this world.
Achilia mali ya nchi hii.
Loose the wealth of this world.
Achilia utajiri wa nchi hii.
We loose the wealth of this world.
Tunaachilia utajiri wa nchi hii.
We command with the word of our mouth the release of the wealth of this world.
Tunaamuru kwa maneno ya kinywa chetu uachilio wa utajiri wa dunia hii.
We command with the word of our mouth the release of the wealth of this world.
Tunaamuru kwa maneno ya vinywa vyetu uachilio wa utajiri wa dunia hii.
We command, we release, we break the all doubt, all confusion.
Tunaamuru uachiliwe hofu, mashaka, kuchanganyikiwa, ondoka.
It goes. It breaks now.
Tunavunjika sasa.
We receive the wealth of this world.
Tunapokea utajiri wa dunia hii.
God, we receive.
Tunapokea Bwana.
We receive.
Tunapokea.
We receive.
Tunapokea
God, we receive.
Bwana, tunapokea.
We receive.
Tunapokea.
We receive.
Tunapokea.
I came by assignment tonight
Nimekuja nikiwa nimeagizwa kazi leo.
with three different messages
Jumbe tatu tofauti
for a supernatural breakthrough in your life.
kwa ajili ya upenyo wa kimiujiza katika maisha yako.
For you to hear the voice of God.
Kama hakika umesikia sauti ya Mungu,
Break the confusion over your life.
kuvunja huko kuchanganyikiwa juu ya maisha yako,
And be released from the conspiracy that's held you.
na uachiliwe kutoka katika hiyo njama ya hila dhidi ya maisha yako.
And the wealth, the wealth, it flows in the kingdom of God.
Na utajiri, utajiri umeachiliwa katika ufalme wa Mungu.
Oh, I'm not talking about small wealth.
Sizungumzi juu ya utajiri kidogo.
I'm not talking about little wealth.
Sizungumzi juu ya utajiri kidogo tu.
I'm talking about great wealth.
Ninazungumza juu ya utajiri mkuu.
Supernatural wealth.
Utajiri wa kimiujiza.
Supernatural wealth.
Utajiri wa kimiujiza.
Supernatural.
Utajiri wa kimiujiza, wa kimiujiza,
Supernatural. God power, supernatural wealth.
nguvu ya Mungu, utajiri wa kimiujiza.
God breaking the bands off his people.
Mungu akivunja hiyo mizigo yote, Mungu akivunja hofu juu ya watu wake, Mungu akiondolea mbali na kurarulia mbali hizo hofu na giza.
God breaking the fear off his people. God breaking the fear, the torment, the confusion. God breaking it off. God ending it now.
Mungu anafanya sasa, sasa, sasa.
Now. Now. Wealth come.
Achilia, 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 achilia.
Wealth come. Release. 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 Release wealth.
Achilia sasa,
Release wealth.
achilia utajiri, achilia utajiri, utajiri, achilia,
Release wealth. Wealth come. Come out of this earth. Come out of this earth. Come out of this earth.
achilie,
Come out of this earth.
toka katika nchi hii, njoo, njoo,
Sir. Sir. Come out, sir.
njoo,
Sir. Wealth.
utajiri.
Oh. Oh, lebara masok rebana mandewe lebara mandese lebrota hasheka mandae. Telendro sone mandae lebroha denche rendo masawede. Oh, le maramandose le baramandose le deva chena mando de bana mandewe. No mase bora mamandoye de sele mandoye china babana dewe. Oh, le mama nasele mandaya sukaba na bana dewe nai china babana dewe. Holy Spirit of God, pour out,
Utajiri,
pour out,
utajiri,
pour out.
utajiri, mimina
Spirit of the living God.
Roho wa Mungu aliye hai.
Fire! Fire! The living God.
Roho wa Mungu aliye hai,
We magnify
utukuzwe
your awesome presence.
kwa uwepo huu.
Now listen to me.
Sasa nisikilize.
I came tonight
Nimekuja jioni ya leo
on an assignment.
nikiwa na kazi moja,
And what God has set to manifest
na kile ambacho Mungu amesema kudhihirisha
is a shock to your future.
ni mshtuko katika hatima yako.
It is nothing like your past.
Haina ufanano wowote na ya kwako ya kale.
It doesn't look like your past
Haionekani kama mambo yako ya huko nyuma,
because it's not your past.
kwa sababu si ya kwako ya kale,
It's your future
bali ni ya kwako ya mbele, ambayo Mungu ameita kudhihirisha kwa Roho wake.
that God called to manifest by His Spirit. The enemy is down.
Adui yuko chini,
He's got no power.
hana nguvu.
The conspiracy is broken.
Ile njama au hila imevunjika,
He's got no goods.
hana chochote.
It's yours to receive.
Ni cha kwako sasa kupokea.
Receive.
Pokea vyote vile ambavyo adui alikuwa anamiliki kabla.
Receive.
Wewe pokea,
Receive.
pokea,
Receive.
pokea.
Don't receive like you've received.
Usipokee kama unapokea.
Receive like it's all yours.
Pokea kana kwamba vyote ni vya kwako.
Receive.
Pokea,
Get your receiving working. Get your receiving working.
pokea, endelea kupokea,
Get your receiving working.
endelea kupokea.
There is a supernatural
Kuna miujiza, udhihirisho wa utajiri ambao umeachiliwa katika maisha yako.
manifestation of wealth that's loosed into your life. Receive.
Pokea, pokea.
Receive. Receive.
Ndiyo Bwana.
Father, Father,
Baba,
we receive
Baba, tunapokea
under an open heaven.
chini ya mbingu iliyo wazi,
We receive.
tunapokea.
Oh, receive.
Pokea.
My God. My God.
Mungu wetu,
My God.
Mungu wangu,
Oh,
nakuabudu.
we receive.
Pokea.
Spirit of the living God.
Roho wa Mungu aliye hai,
Just sing that quietly to him. Spirit of the living God, fall fresh on me. Lift your hands.
inua mkono wako.
Spirit of
Yes.
the living God,
Roho wa Mungu aliye hai,
fall fresh
shuka kwa upya
on me.
juu yangu.
Sing it with me. Spirit of the living God,
Imba pamoja nami, Roho wa Mungu aliye juu,
fall fresh on me.
shuka kwa upya juu yangu,
Fall fresh.
kwa upya,
Fall fresh.
shuka kwa upya, Roho wa Mungu aliye hai.
Upya. Shuka juu yangu.
Spirit of the living God,
Roho wa Mungu aliye hai,
lift your hands.
inua mikono yako.
Just quiet now. Real quiet.
Sasa tulia, tulia, kila mmoja tulia.
Real quiet.
Tulia kabisa ukiwa umenyoosha mikono yako.
Just quietly.
Tulia sasa.
Just quiet.
Tulia. Tulia.
Holy Spirit,
Roho Mtakatifu,
breathe
pumua.
on this your children. Breathe
Pumua
on their life.
juu ya maisha yao
Refresh.
kwa upya.
Heal
Wajaze
by your power.
kwa nguvu yako.
Heal
Wajaze
by your power.
kwa nguvu yako.
Oh, Holy Spirit,
Ni nzuri.
we worship.
Tunakuabudu.
We worship.
Jaze kwa upya.
There's all types of miracles happening in this place.
Kuna aina mbalimbali ya miujiza inachukua nafasi mahali hapa.
There's joints being healed,
Kuna viungo vinaponywa,
knees being released,
magoti yanaachiliwa,
backs and necks,
migongo inaachiliwa,
stomach pain gone.
maumivu ya tumbo yakiondoka.
There's two tumors in the breast. They're gone right now.
Kuna uvimbe miwili katika maziwa inaondoka.
The power of God
Nguvu ya Mungu
in the throat right now.
ishuke sasa.
A lady's had a growth right at the base of her throat.
Kuna mtu alikuwa kuna kukua kitu chini ya koo, kunaondoka hivi sasa.
It's gone right now. Feel for it. It's gone.
Hofu inaondoka.
It's gone.
Inaondoka.
Loose those ears.
Yaachilia hayo masikio
Command the binding of that deaf spirit.
na ifunge hiyo roho ya uziwi.
Go in the name of Jesus.
Ondoka katika jina la Yesu.
Somebody had this pain in their jaw, ran all the way down into their shoulder.
Kuna mtu alikuwa na maumivu katika taya inashuka paka kwenye bega.
That thing's completely gone right now.
Hiyo kitu imeondoka kabisa sasa.
There's such a manifestation of God.
Kuna udhihirisho wa kipekee kabisa wa Mungu.
How many of you know that God speaks?
Wangapi kati yenu mnajua ya kwamba Mungu anazungumza?
How many of you know I heard God speak to me when I came tonight?
Wangapi kati yenu mnajua ya kwamba Mungu alizungumza nami nilipokuwa nakuja jioni ya leo?
I didn't come because I had a good idea.
Sikuja kwa sababu nilikuwa na wazo zuri.
I came because I heard the voice of God.
Nimekuja kwa sababu nilisikia sauti ya Mungu.
And one thing God put in my spirit,
Na kitu kimoja ambacho Mungu ameweka ndani ya roho yangu,
the three things I shared with you,
vitu vitatu ambavyo nimekushirikisha.
and one of the reasons why I came to be with Apostle Vernon and Annie
Na moja ya sababu kwa nini nilikuja kuwako pamoja na Mtume Vernon pamoja na Annie
is to see a miracle
ni kuona muujiza
in this house of worship.
katika nyumba hii ya ibada.
To see a miracle
kuona muujiza
in this ministry of broadcast,
katika huduma hii ya matangazo ya televisheni,
to watch Tanzania open up
kutizama Tanzania ikifunguka na mafuriko ya baraka za Mungu akibariki taifa hili.
with floods of God blessing this nation. And I believe that that is here and it's now.
Na ninaamini ya kwamba iko sasa na ni sasa.
It's here and it's now.
Iko hapa na ni sasa.
We have never been here before.
Hatujawahi kuwako mahali hapa kabla.
It's been 20 years since I've been back in Tanzania.
Imekuwa ni miaka 20 tangu nilipokanyaga hapa Tanzania.
20 years.
Miaka 20.
But God called me for tonight.
Lakini Mungu ameniita mahali hapa leo.
And there is an anointing on my life
Na kuna upako katika maisha yangu
for supernatural wealth
kwa ajili ya utajiri wa kimuujiza ili kuhamia katika mikono ya watu.
to transfer into people's lives. When we sacrifice to God what's precious in his hand,
Tunapotoa dhabihu, kitu cha thamani mikononi mwa Mungu,
there is a release from God
kuna uachilio kutoka kwa Mungu
that is beyond all we could ask or think,
ambapo inapindukia chochote ambacho tunaweza kuomba au kufikiri,
according to the power that works in us.
sawa sawa na nguvu itendayo kazi ndani yetu.
I want to pray that release, that awesome power of God
Ninataka niombe huo uachilio, hiyo nguvu ya kipekee ya Mungu kusababisha ongezeko katika maisha yako.
to cause increase in your life. But I'm going to ask you to do something.
Hivyo nitaenda kukutaka ufanye kitu.
I thank you for coming down and giving.
Ninakushukuru kwa kuja hapa na kubariki Bwana kupanda mbegu yako.
I thank God for your giving.
Ninamshukuru Mungu kwa utoaji wako.
But I'm asking you tonight,
Lakini nakutaka usiku wa leo,
for what is a sacrifice to you
dhabihu ni nini kwako?
that is precious to you?
Kile kilicho cha thamani kwako,
Not what you can do,
sio kile unachoweza kufanya,
but when you give it to God,
bali wakati unapotoa kwa Mungu
it is so precious when it releases your hand
ni cha thamani sana kile ulichokiachilia kutoka mkononi mwako, ya kwamba unakuwa na mbingu iliyo wazi na dhabihu yako.
that you know heaven open with your sacrifice. How many of you be willing tonight
Wangapi kati yenu mtakuwa na utayari usiku wa leo
to give to God a sacrifice
kutoa kwa Mungu dhabihu
that's precious to you?
ambayo ni ya thamani kwako?
I don't know what's precious to you.
Sijui ni nini kilicho cha thamani kwako,
I know what's precious to me.
ila najua kilicho cha thamani kwangu.
I gave this year of my life
Nilitoa mwaka huu maishani mwangu.
to Dr. Cirillo to travel with him.
Nilijitoa maisha yangu mwaka huu kusafiri na Dr. Cerullo.
A year of my life is precious.
Mwaka katika maisha yangu ni wa thamani.
That's precious to me.
Ni wa thamani kwangu.
And I pay my own way in everything.
Na ninajilipia kila kitu ninaposafiri naye.
And he pays for nothing.
Na yeye hanilipii chochote, hanigharamii chochote.
Because I didn't come to take.
Kwa sababu sikuja kuchukua, nimekuja kutoa.
I came to give. I don't come to take.
Sijaja kuchukua,
I came to give.
nimekuja kutoa.
And tonight there's businessmen,
Na jioni ya leo kuna wafanyabiashara, kuna wachungaji, kuna familia ziko hapa
there's pastors, there's families here that God is asking you right now
ambao Mungu anakuuliza, anakutaka hivi sasa.
to take something that's so precious
Je, unaweza ukatoa kitu kilicho cha thamani kwako
to you, and you're going to give it to God.
na utaenda kutoa kwa Mungu?
And let this house be blessed.
Na acha nyumba hii ibarikiwe.
How many are willing to give to God
Wangapi kati yenu mna utayari wa kutoa kwa Bwana
what is so precious to you?
kile ambacho ni cha thamani sana kwako?
Raise your hand and wave at me.
Inua mkono wako na unipungie.
Precious to you.
Kilicho cha thamani kwako, wewe mwenyewe unajua cha thamani ni nini.
I want you to lift up your hands to God
Nataka uinue mkono wako kwa Bwana.
and just say with me, Father,
Nasema pamoja nami, Baba,
what's precious
nini kilicho cha thamani?
I worship you with.
Ninakuabudu,
I sacrifice to you.
ninakitoa dhabihu kwako.
God, receive
Bwana, pokea
what's precious.
kile kilicho cha thamani.
Just listen in your spirit.
Sikiliza ndani ya roho yako.
Just asked for the precious.
Bwana anataka kile kilicho cha thamani.
What's precious to you
Nini kilicho cha thamani kwako?
is precious to him.
Nini kilicho cha thamani?
If tonight God is doing that in your heart right now,
Jioni ya leo kama Bwana anafanya hicho katika moyo wako,
to give to God beyond what you've ever done,
kutoa kwa Bwana kupita kile ambacho umekwisha wahi kufanya,
I want you to just come down here. I want to pray with you.
ninataka uje hapa mbele, nataka niombe nawe.
There's an anointing
Kuna upako
for a supernatural,
kwa ajili ya kimiujiza,
precious sacrifice
dhabihu ya kimiujiza
in the hands of God.
katika mikono ya Mungu.
Just come.
Njoo.
You're willing to say to the Father,
Uko mbele za Baba
I'm giving you what's precious.
ukimpatia kile kilicho cha thamani.
I don't know what that means to you,
Sijui hicho cha thamani ni nini kwako,
but I do know you know,
lakini ninajua wewe unajua kilicho cha thamani kwako,
because I know what's precious to me. I know what's precious.
kwa sababu mimi najua kilicho cha thamani.
I want you to come.
Ninakutaka uje.
Don't come until it's precious to you.
Usije mpaka hicho unachotaka kutoa ujue ndani ya moyo wako unashuhudiwa ni cha thamani.
Till it's precious to you.
Unajua ni cha thamani kwako.
Holy Spirit of God.
Roho Mtakatifu wa Bwana,
God, there's a work. There is such an anointing here for increase.
kuna upako wa kipekee kabisa kwa ajili ya ongezeko.
You have no idea
Hauna wazo la hii
what God can do in your life
kile ambacho Mungu anaweza akafanya katika maisha yako
when you release into his hands
unapoachiliwa katika maisha yake,
that which is precious to you.
unapoachilia kutoka katika maisha yako kile ambacho ni cha thamani.
I've given cars away.
Nimekwishawahi kutoa magari,
I've given houses away
nimekwishawahi kutoa nyumba,
because what was precious to me
kwa sababu kile kilichokuwa cha thamani kwangu katika mikono ya Mungu
in the hands of God is what created miracles.
ndicho kilichotengeneza miujiza.
Miracles.
Miujiza.
If there's anyone else,
Kuna mwingine yeyote
you're saying to God,
unasema kwa Mungu,
I'm going to give you the precious tonight.
ni tena kukupatia kilicho cha thamani, ninataka uje uungane na hawa.
I want you to come and join these. I'm not going to tell you an amount
Sitoenda kukuambia ni kiasi gani,
because I don't know.
kwa sababu mimi sijui,
I don't know.
sijui,
But I know you know.
lakini ninajua wewe unajua,
I know you know.
ninajua wewe unajua.
This is a work of the Spirit of God
Ni kazi ya Roho wa Bwana
that's happening in our hearts.
ndiyo inayotokea katika moyo wetu.
For some, this is a miracle in your family.
Kwa mwingine ni muujiza wa familia unahitaji,
For others, it's a miracle in your business.
mwingine anahitaji muujiza katika biashara yake,
For others, it's a miracle in your families,
mwingine ni muujiza katika fedha zako, katika watoto wako.
in your children. It's increase that you never dreamed.
Ni ongezeko ambao hujawahi kuotea.
For some, it's increase in church.
Wengine ni ongezeko katika kanisa,
It's buildings, it's lands,
ni kujenga, ni ardhi, ni nyumba, ni magari, kwa sababu ni ya thamani, si ya kawaida, ni ya thamani, ni ya thamani kwako,
it's houses, it's cars. Because it's precious. It's not ordinary. It's precious. Precious to you. Precious to you.
ni ya thamani kwako.
If there's anyone else, I want you to come quickly before I pray.
Je, kuna mwingine yoyote nataka uje haraka mbele kabla sijaomba?
Apostle Vernon,
Pastor Vernon,
I'm going to ask you to do something.
nitaenda kukutaka ufanye kitu.
I have no idea what is precious to these men and women,
Sijui nini kilicho cha thamani kwa hao wanaume na wanawake wa thamani hapa,
but I'm going to ask them to put it in your hands.
lakini nitaenda kuwataka waweke mkononi mwako, kama ni nyumba, kama ni gari,
If it's a house or a car, if it's their savings accounts,
kama ni akaunti yao,
if it's gold or silver, jewelry, whatever they have that's precious,
kama ni dhahabu, kama ni fedha, chochote walichonacho kama kitu cha thamani,
I'm going to ask them to bring it tomorrow.
Nitawataka walete kesho.
It's your 15th anniversary.
Ni kumbukumbu ya miaka yako 15 ya harusi, ya ndoa, 25 ya huduma samani.
And if you can't bring it tomorrow, if you can't bring it tomorrow,
Kama hutoweza kuleta kesho,
bring it tomorrow afternoon
leta kesho mchana
when Papa Cirillo comes.
wakati Papa Seruro atapokuwepo hapa.
If you can't bring it tomorrow afternoon,
Kama huwezi kuleta kesho mchana, ilete Jumanne.
bring it Tuesday. If you can't bring it Tuesday, bring it Wednesday.
Kama huwezi kuleta Jumanne, ilete Jumatano.
If you can't bring it Wednesday, bring it Thursday.
Huwezi kuleta Jumatano, ilete Alhamisi,
Because no day is wrong
kwa sababu hakuna siku iliyo mbaya
when you act on what's precious
unapotenda katika kile kilicho cha thamani,
and you offer it to God.
unapoitoa kwa Bwana.
Everybody, let's stand to our feet.
Hebu naomba wengine wote na sisi tusimame kwa miguu yetu
Let's reach out our hands.
na tunyooshe mikono yetu.
Father, we just thank you for a supernatural
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya ile ya kimiujiza,
outpouring of increase.
mmiminiko wa ongezeko,
Because what is precious in our hands,
kazi iliyo ya thamani mikononi mwetu
we release into yours.
tunakiachilia kutoka kwenye mikono yetu mikononi mwako.
Father, we command
Baba, tunaamuru uachilio
the release of increase.
wa ongezeko.
Restore these families.
Irejeshe mikono hii,
Deliver the oppressed.
wakomboe waliokandamizwa,
Heal the broken
waponye waliopondeka,
as we magnify you.
ili waweze kukutukuza wewe,
In the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
Amen.
Amen.